Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom kanisa. Nawasalimia katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Mpaka mwaka tunataka kuumaliza sasa. Naamini tutaenda kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki amenipa nisimame mbele zenu, si kwa akili zangu, bali ni Mungu mwenyewe akiamua anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu, namshukuru na mtu wa Mungu kwa ajili ya kuzidi kutupa nafasi ili na sisi tuzidi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawabariki kwa jina la Yesu, Mungu wetu aliye mkuu tena mweza. Tuende tukajifunze, ni wakati mwingine tumepewa na Mungu wetu tukajifunze neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema kwamba hunikiri kwa kinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa humkiri Bwana kwa vinywa, lakini kilindi cha moyo hakijakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukajifunze, tukaone neno linasemaje, ili siku ya leo tuzame ndani kabisa, ili kufikia tarehe 1 moyo wetu tuufungue zaidi, ili Mungu atuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukajifunze kitabu cha Isaya 29 mstari wa 13 na wa 14. Isaya 29. Isaya 29 mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. 14. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na miujiza, na akili za watu hao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linatuambia siku ya leo ya kwamba humkiri kwa vinywa, lakini mioyo yetu inakuwa iko mbali na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe tunatakiwa kumkiri Mungu toka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko wengi mahali hapa, lakini saa zingine tunajikuta tunaombewa, anakubali pokea uzima, anasema amina, lakini ndani ya moyo wake bado hajaamini. Anasema hivi, kuambiwa tupokea uzima, hivyo nimepona, hajanipa hata chochote, hajaniwekea hata mkono, wala sijamwambia shida zangu zinazonitesa, mpaka nimwelezee matatizo yangu ndio anisikie, ndio aniambie nipokee uzima. Lakini tunaambiwa kwamba humkiri kwa vinywa, lakini mioyo iko mbali. Mwana wa Mungu, tumebakiza siku chache sana. Tunatakiwa sasa tufungue mioyo yetu, na karne tulionayo kwa sasa ni ngumu sana ukiwa unakuja mahali hapa halafu ndani mwako moyo hujazama zaidi kumtafuta Yesu. Unakiri tu kupitia kinywa kwamba Yesu ni Bwana au Bwana Yesu asifiwe au shalom shalom, lakini ndani yako huyo shalom hayumo, hujambeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa tunaambiwa Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia. Tunamkaribia, Kweli kila wakati tuko ibadani, Alhamisi, Jumaa, Jumanne, Jumapili, Jumatano tuko zoni, lakini ndani ya vinywa vyetu au ndani ya moyo, Yesu unayemsema Bwana Yesu asifiwe hayumo. Hujajitoa zaidi, hujajikabidhi zaidi kwa Yesu. Sasa hizi nyakati tulizonazo za kwenda kutoboa si za kulele mama. Inatakiwa ni kujitoa zaidi, kwa sababu kiona na dunia yetu tulionayo sasa hivi, ukijitoa kwa Yesu kwa nusu nusu, unaweza usije kufika kwenye mwaka wa kutoboa, ukaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni kubwa tulionayo katika dunia na katika wokovu, lakini sasa kinachotakiwa ni kuzama katika kilindi cha moyo wako kumkubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali kwa kinywa tu, bado anasema huniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mangapi hata mitaani tunapoishi, wana wa Mungu wa madhabahu ukombozi na urejesho waliomo humu, ukiwa kule nje, saa zingine mwingine unakutana naye ile shalomu au Bwana Yesu asifiwe, anaogopa kukusalimia. Maana yake anakuja mahali hapa anamkiri Yesu kwa kinywa, ila ndani ya moyo wake hayumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaogopa kuulizwa, kumbe na wewe umeokoka, kwa sababu ya matendo yake alionayo na maisha yake anayoyaishi huko nje. Anashindwa jinsi ya kusema Bwana Yesu ili asikike kwa watu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Anajikuta anasema za asubuhi Bwana, ukikutana naye hakusalimii Bwana Yesu asifiwe, unabaki unamwangalia. Manake ndani ya moyo wake Yesu hayumo, hajambeba kisawasawa, bali hukiri tu kinywani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa Bwana Yesu asifiwe kwa kinywa hapa akiwa mahali hapa. Na kingine ninachokionaga baada ya ibada kuisha, mtu wa Mungu akiita watu wa kuokoka njoni mbele, wanaombewa, wanaenda kwa tenda kazi, wanavyotoka huko wanamtaka tena mtu wa Mungu. Baba, nataka nikuelezee shida zangu. Sasa amekuwekea mkono, umeombewa na kule, lakini bado manake moyo wako bado haujafunguka ya kwamba sasa nimepokea nguvu ya uponyaji, niamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaambiwa tukiri kuanzia kwenye kilindi cha moyo, ili Yesu umuona akikuhudumia. Na yeye Yesu huangalia mtu anayemkiri kutoka kwenye moyo, si kwa kinywa tu. Na ndio maana unaweza ukajikuta saa zingine kuna mambo yako mengi hujajibiwa mpaka sasa. Unaomba muda mrefu, umeomba muda mrefu hujapata majibu, kwa sababu moyo wako Yesu anakuona kwamba huyu ananikiri kweli kweli ndani ya moyo, huyu bado hajazama, hajakubali kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunajikuta tunatangatanga, mara huko kwa mchungaji huyu, mara huko huku. Kumbe cha msingi ni kikubwa ni kufungua moyo wako, ili ukishaambiwa pokea uzima, uzima uingie mpaka ndani ya moyo wako, na kila kilichomo ndani ya moyo wako ambacho kinakutesa na kukusumbua, ili Yesu akuponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba, anaendelea kusema huo mstari, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na miujiza, na akili za watu hao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Unaona sasa tunajikuta tunafichwa mambo mengi.
Mungu anajitahidi kufanya maajabu, anasema, lakini tunajikuta anashindwa aingilie wapi? Kwa sababu hapa tunaonekana tunamwabudu kweli kweli, tunamsifu kweli kweli, tunaimba kweli kweli, tunaonekana kweli tunamsifu Mungu, lakini kumbe moyoni bado hatujakubali. Ndio maana kwako unaweza ukashangaa mambo mengi hujajibiwa, mpaka mwaka huu wa kushangaza unaisha, wakula mema ya nchi unaisha, tunaenda kwenye kutoboa, lakini ndio hivyo, utajikuta utaingia tena hivyo hivyo bila kubadilika, bila badiliko, kwa sababu moyo wako haujataka kumkabidhi Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunatakiwa tumkiri kupitia vinywa na moyo, sio kinywa. Na ndio maana tunakutana saa zingine unakuta mwimbaji anaimba vizuri kabisa neno la Mungu na mstari mizuri, lakini maisha yake anayoishi ni kama ubao wa kuelekeza kwamba Kristo ni Bwana. Yeye hayupo kabisa kwenye hayo maisha tena. Mradi tunamuona anaimba, anamtukuza Mungu, lakini maisha yake ukimfuatilia kwa undani zaidi haenendi kama Kristo anavyotaka. Maana yake hajakubali kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajakubali. Ndio maana unakuta maisha yake yako tofauti. Yesu aliyembeba na maisha yake alionayo yako tofauti kabisa. Mpaka watu wakisikia wanashangaa, wanasema hivi, huyu kweli anasali? Kwa matendo alionayo kweli anasali? Ukiambiwa tena ni mwimba praise, tena ni mwimba kwaya, tena anasali ibada zote, lakini sasa unabaki unashangaa ni kitu gani ambacho mbona hajakubali kubadilika, kutengeneza na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake moyo wake hajafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo sasa tufungue mioyo yetu ili tukatoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokubali kufungua moyo wa ndani, Yesu akasimama akatuhudumia, tutatoboa hivi hivi tulivyo bila badiliko. Lakini tukikubali kubadilika, Yesu hulituma neno. Mtu wa Mungu Jumapili alisema Yesu hulituma neno lake nalo huwaganga na kuwatoa katika mangamizo. Lakini sasa kama hujakubali hilo neno linaingia wapi? Tutabaki kusema tu tunashangilia ili kumfaidisha au kumridhisha mtu wa Mungu kwamba amen, unaitika kwa kushangilia, kumbe ndani mwako hayumo. Sasa kama ni neno moja tu linatumwa ili upone, anasema kwamba sema neno moja tu na roho yako itapona. Sasa inaponaje? Roho sio kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa likitumwa hilo neno linatakiwa likute na mlango wa moyo umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili atende. Wengine kuna magonjwa nao mpaka sasa, wengine bado wana mateso mpaka sasa, kwa sababu moyo hawajafungua. Wanatoka hapa wanaenda kukaa. Akisikia mtu anamsema mtu wa Mungu, na yeye anasogea, anaanza kushabikia, anasema kweli mimi nina miaka, ninasali, nilienda hivi, lakini bado niko vile vile. Sasa wewe unamjua Yesu, manake ndani mwako unakujaga mahali hapa tukuone tu umejaza viti kwamba leo kanisa limefurika, leo kanisa limejaa, lakini kinachohubiriwa hapa hukibebi hata kwenda kukifanyia kazi, kwa sababu hujakubali, moyo wako haujafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea sana makanisa mbalimbali, labda kwa nani anaponya, labda ni kwa nani anaponya, ni kutembea sana, lakini ni kitu kimoja tu, kufungua moyo ili Yesu aingie ndani mwako ahudumie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema atafanya maajabu, lakini sasa usipokubali, anasema utafichwa. Maana yake utafichwa kitu ambacho unatakiwa upewe, atakificha kwa sababu moyo wako hujataka kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, nikianzia ile 7, inasema kwamba enyi wanafiki, ni vema alivyo tabiri Isaya kwa habari zenu akisema. 8, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema enyi wanafiki, maana yake kumbe ukija kwa Yesu kunajulikana kwamba huyu anamtaka Yesu zaidi, inajulikana kwamba huyu ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Biblia inatambua kuna wanafiki walioko kwa Yesu. Kuna wale waliojitoa kabisa kwa ajili ya kumtukuza Yesu na kumwabudu Yesu na kujitoa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo. Ndio nilivyotangulia kusema kwamba unasalimia Bwana Yesu asifiwe, shalom, na magoti mpaka chini, kila kitu yani unakifanya ili uonekane kwamba wewe kweli ni wa Yesu, lakini ndani ya moyo wako hujakubali. Maana yake unakiri kwa kinywa ambacho ni mdomo, unakiri, unasema Yesu ni Bwana kweli, lakini ukienda kukaa unasema Yesu ni Bwana wapi? Ndoa yangu mpaka leo nimelia, sijapata majibu. Uchumi wangu mpaka leo naomba na sadaka ninatoa, sijapata majibu. Mungu yupo lakini, yupo lakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hayupo, hiyo warakini humuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaambiwa watu hawa humheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Anasema Mungu kwamba watu tunamheshimu kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali. Lakini kama ukijitoa kabisa kwa Mungu, ukazama kwa Mungu, Mungu ana miujiza ya ajabu sana atakayoyatenda kwako ni makubwa mno, kwa sababu tunaona ambao waliojitoa sawasawa kwa Mungu, mambo makubwa anatenda mpaka watu wanabaki wanashangaa kwamba hivi ni mimi yule niliokoka 2016, 19, 17, ni mimi. Mambo aliyoyatenda kwenye maisha yake anabaki anashangaa, kwa sababu moyo wake kaufungua kabisa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa waimbaji, kama wewe umeamua kumtumikia Mungu kabisa, kwamba umwimbie Mungu, umsifu Mungu, kama unajikuta unataka kabisa kufanya kazi ya Mungu, Mungu hufunua mwenyewe tu hata mafunuo ya nyimbo. Anaweza akakufunulia mwimbo, yani ukalala mwimbo na uimba, unakuja kuamuka unakumbuka ule mwimbo uliofunuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umezama, umejitoa kwamba nataka kumtumikia Mungu huyu wa kweli. Lakini kama unakuja tu kujifurahisha, Bwana Yesu asifiwe sana, tutalia sana mpaka tutasema upako kwa mtu wa Mungu umeisha.
Kumbe wewe mwenyewe ndio uliyepakuliwa, hauna wewe ndani mwako, ila yeye mtu wa Mungu yuko pale pale na Yesu aliyemleta Kahama ndiyo yule yule aliye naye, anayetenda kwa wengine wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha msingi ni kuamini. Wengi wanatoka hapa wanasema sasa hivi Mwemezi hakuna kitu, upako umeisha. Je, wale tuliopo nguvu ya Mungu hatuioni? Mungu hatendi kwenye maisha yetu? Manake tupo wengine tuliookoka toka kukanyaga mguu kwenye madhabahu ukombozi na urejesho. Sijawahi kwenda kwenye mkutano wowote wa mchungaji yoyote. Nasema hata kama wanisikie, siwaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujawahi. Tunasikia tu makongamano liko wapi, amekuja Mwamposa, amekuja Frank, amekuja nani, lakini sijawahi kunyanyua mguu wangu kwamba niende nikamwone hata kwa sura, kwa sababu najua Mungu niliye naye ni mkubwa mpaka najivunia, kwa sababu natambua kanitoa wapi mpaka niko hivi. Wanajua hata ninaoishi nao mtaani sikuwa hivi mimi, lakini wewe bado jirudishe kwamba kwa Mwemezi hamna majibu, niende nikatukua mafuta nikachukue maji. Manake wewe ndani mwako ndio umepakuliwa, hauna, hujafungua moyo kutaka huyu Yesu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifungua moyo wako ukakubali, Yesu anatenda mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wamwabudu bure. Wapo wanaomwabudu bure, wanasikiliza mafundisho ya mwanadamu. Kwa mfano kama kufunga, huyo ni mtu, ni mwanadamu, anakushuhudisha funga ili majibu yako uyaone. Lakini sisi tunaokula kila siku iendao kwa Mungu, namuona Mungu akitenda mpaka na wale wanaofunga, naona maisha yao hata siyaelewi wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo ni maagizo ya mwanadamu. Ukiyasikiliza maagizo ya mwanadamu unapotea. Na mpaka sasa tunaelekea kwenye sikukuu ya Krismasi, hatujui Yesu alizaliwa tarehe hiyo 25 kweli, hatufahamu, lakini tunasherekea kwa sababu maana yake unakuta saa zingine ni maagizo ya mwanadamu ambaye mzungu alizidi akili wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaweka kale kasherehe, tutaabudu, tutamsifu Mungu, watu watafurahia siku hiyo, watakunywa pombe, watapigana na mavyupa, sijui watafanyeje, wanasherekea Krismasi ya kuzaliwa Yesu. Hivi Yesu anazaliwa tarehe 25 inayokuja, au Yesu yupo tunaye ndani mwetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mafundisho ya mwanadamu na tuliyashika kweli kipindi tuko enzi kule kwenye dini zile kubwa zinaitwa dini kubwa, tuliyakamata, lakini hatukumuona Mungu. Tuliendelea kutabika, tuliendelea kuteseka, ndoa zilikuwa shida, watoto tulikuwa tunaishi nao, tunakaa nao, tunakula nao, kumbe wachawi wakubwa, lakini kujua hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe cha msingi ni kujitoa na kufungua moyo wako Yesu uliye naye. Mkubali sasa, ujitoe, ujifungue huo moyo ili akuhudumie. Usikubali tu kwa kinywa. Hapa mwanadamu unaweza ukamchekea, na ndio unakuta saa zingine mtu anakuchukia ndani ya moyo, lakini ukimuona kwa meno anacheka, unaweza ukasema kwamba kweli huyu mtu ananipenda, kumbe humu ndani anakuchukia. Na ndio ilivyo. Tunatakiwa sasa tufungue mioyo, mioyo yetu ikubali, ili tukatoboe kisawasawa mpaka mwaka huo wa kutoboa tuonekane tuko watu wengine kabisa, wa tofauti. Kila unakopita wakusome kabisa, huyu ni mwanafunzi wa madhabahu ya ukombozi na urejesho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kitabu kingine, Amosi 5, Amosi 5, Amosi 5 mstari wa 21 na 22. Amosi 5 mstari wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizalau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walio nona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwamba unaweza ukawa unamwimbia Mungu, lakini kumbe unaimba kupitia kinywa, ila ndani hayumo. Na ndio hapa neno limethibitisha, linasema kwamba mimi nazichukia sikukuu zenu, ambayo sikukuu niliyowaambia ya Krismasi inakuja. Mungu huchukia. Anasema tena hapendezwi na makutano ya dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuna dini. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Tuko chuo. Mahali hapa ni chuo. Kuja kujifunza, unakamata, unaenda unakitendea nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walio na dini kwamba mimi dini yangu Romani, mimi dini yangu Msabato, sisi hatuna dini. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema anazichukia sikukuu, anazalau, anasema sitapendezwa na makutano ya dini. Mikutano yoyote wanaojiita mimi wameweka mikutano ya dini fulani, anasema hapendezwi nazo, anazichukia. Kumbe anataka yeye, fungua moyo wako, mkubali Yesu, yeye peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema namu, ijapokuwa mna nitolea sadaka zenu za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunajikuta kweli tunatoa sadaka, mpaka unashangaa saa zingine unaanza kulalamika, unasema hivi, kwa nini natoaga sadaka lakini sioni majibu? Najitoa sana lakini sioni chochote wala sioni majibu. Kumbe jikague kwanza mwenyewe unavyoitoa sadaka yako. Uko sahihi? Uko kamili? Moyo wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatoa kweli sadaka zako, lakini pasipo moyo wako kutaka, mradi tu unabeba hela yako unaipeleka ili uonekane umetoa sadaka, lakini moyo wako haujakubali, haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tunavyoambiwa. Anavyosema, naam, ijapokuwa mna nitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Maana yake kama vile ni kelele tu Mungu unampigia, unampa uchafu, Hajafurahi nacho, hajapendezwa nacho, kwa sababu akikuangalia sadaka yako unayoitoa na wewe na ile sadaka uko mbali kabisa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunaelekea kwenye shukrani. Tulitoa maombi mwaka uliokuwa unatoka wa 22 mwezi wa kwanza, tuliandika maombi na tukatoa, yataenda kuteketezwa. Sasa nikisema nikuulize yale uliyoyaandika ile tarehe 1 ya mwaka 22 22 yametendeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapo kimuuliza yale aliyoyaandika hakumbuki kwamba niliandikaga nini, na hakuna hata moja unakuta ambao limetendeka kwenye maisha yake. Maana yake hauko sawa sawa, hujafungua moyo. Unatakiwa unayoandika maombi unamwambia Mungu, naanza mwaka wa kutoboa, na ombi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano hadi 10, naomba Mungu kajidhihirishe na kutenda. Na kweli mwaka huo utapita, huo mwaka lazima kilichokiomba, kama uko sawa sawa na Mungu, umefungua moyo, yale yanayohubiriwa unayafanyia kazi, lazima upate majibu kwa yale uliyoyaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anasema zingine sadaka tunatoa, lakini hakuna tunachopata. Ndio maana anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Ukikuta tunasifu kweli kweli, unaweza ukasema kweli hawa watu wamezama ndani ya moyo, lakini akitoka hapa, akitoka kanisani, yuko mwingine ukimwona mpaka unashangaa, hivi ni huyu aliyekuwa anasifu mpaka anamshangilia Yesu na kitambaa juu, ni yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tufungue mioyo ili neno la Mungu litumwe, liingie ndani ya kilindi cha moyo, ili ligange kila ulichonacho ambacho kinakusumbua na kukutesa, likuponye kwamba mwanangu kweli anasumbuka na hili, ili lile neno liende likapige pale pale, likagange lile jeraha, likakuponye, kwa sababu umesikia ukafungua moyo. Kwa hiyo likiachiliwa neno, likitumwa, linaingia mpaka pale palipo na udhaifu, palipo na gonjwa, palipo na mauti, palipo na udhaifu, palipo na roho ambayo imekushikilia, linaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutabaki kukiri tu hivi hivi kwa kinywa, tutakuwa tunatoka tunakimbia tuende kwenye madhabahu ile, labda tutamuona Mungu. Kumbe mioyo yetu haijafunguka sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zinu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Manake ni kelele. Wanasifu watu sasa hivi ni mikesha ya hatari. Tunasikia kila kona tulipo. Mikesha mikesha wanamsifu Yesu. Lakini ukienda kwenye hiyo kusanyiko, Yesu akiwepo anaona kama vile mle wamo watu 5, 10, wengine wote hawapo pale. Kwa tunatakiwa tuzame. Hata wewe uliye na gonjwa linakusumbua miaka nenda rudi, hebu jikague, jitafakari kabisa kwamba hivi niliokoka mwaka gani? Hesabu hiyo miaka hivi mpaka miaka 4, 3, 5 niko hapa, haka tuka ugonjwa haka sijapona. Manake jikague kwanza kuanzia moyoni mwako. Umebeba kitu gani? Umembeba mtu? Umembeba mtu wa humu kanisani? Umembeba mme wako? Umembeba mke wako? Ndio nakuta haufunguli, kwa sababu Yesu akitaka aingie anakutana na mme wako amejaa kwenye moyo. Anasema nitapita wapi? Akisema tende, anakutana na mwanamke umembeba. Yesu anakosa njia ya kuingia kwamba hapa nilitumeje hili neno hili ligange hili jeraha la huyu mtu ili afunguliwe, kwa sababu umembeba mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujiachilie sasa, tujiachilie ili tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini kabisa mwaka wa kutoboa lazima nipenye. Lazima nipenye, hata kama wasemeje, hata kama wanene kitu gani, hata kama wakusanyike juu yangu, waweke kikao, waweke kikundi kwamba Mama Lucy hatoboi, natoboa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nitoboe kwa sababu najua Mungu niliyembeba, Mungu ambaye anasikia kina nikimwambia kwamba Mungu nataka, anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima nijidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Tukasome Ezekieli 33. Ezekieli 33 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Ezekieli 33 mstari wa 31, anasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalisikia neno linasema huja kwa Yesu, na tena wanakuja kwa wingi, nao hukaa mbele yako, na tena hukaa hutulia. Anasema nao husikia maneno yako, maana yake neno la Mungu unalisikia, wasiyatende. Tunaimbiwa kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu, Jumatatu hadi Jumapili, neno la Mungu linasikika redioni kila siku, mtu wa Mungu anahubiri mpaka anasema, baba, Jumapili nasikia sikuwepo hapa, nilienda sehemu kuhudumu, lakini nilisikiliza mtu wa Mungu anasema haelewi, haelewi. Kwa nini tunafundishwa hatuelewi, hatusikii? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tunakuja lakini hatusikii na kuyafanyia kazi yale maneno tunayofundishwa, kwa sababu ya mioyo iko mbali, hatutendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao huja kwako kama watu wajavyo. Tunakuja tunaonekana ni watu tunavyokuja mahali hapa ama makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao hukaa mbele yako kama watu wangu, tena hukaa mbele zake Yesu kama watu wa Mungu. Nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida. Hatuwaoni mahali hapa, wanakuja wanalia, wanamtaka Yesu wa ukombozi na urejesho, anawahudumia, wanaponywa, lakini mioyo yao haipo. Na saa zingine wanakuja wengine kuombewa, lakini hawajakubali. Tule tutunguli hawatuachi kule nyumbani, tupo. Yesu wabandia wa karatasi yupo, wamebandika kwenye ukuta, wanasema huyu ni Yesu. Haujaacha, haujakubali. Ndio tunavyoambiwa hapa, mioyo iko mbali, lakini tunakuja tunaombewa. Saa zingine wengi wanaombewa hapa, wanarudi wanajichanganya, wanasema mimi nilienda kuombewa, lakini mbona hata sijaona badiliko. Hivi wewe una Mungu mtu yumo ndani, una Mungu msalaba yumo ndani, Una Mungu picha yumo ndani. Huyu Yesu aliye hai ambavyo hataki kuchanganywa na kitu kingine, atapenya ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umebeba vitu. Mungu unaye ndani, Mungu mtu, Mungu msalaba, Mungu maji ya upako, Mungu sabuni sijui ya nini, Mungu sijui mafuta gani unayo. Halafu unakuja hapa unamtaka huyu Yesu. Atapitia sehemu gani? Mlango upi aingilie huyo Yesu ambapo umemwekea, umemzibia? Kwa sababu anasema Mungu hachanganywi, giza na nuru halichanganywi. Sasa kama Yesu ni nuru na wewe una giza umeliweka ndani, bado kuna vitu vyako umewekeza ndani, huyu Yesu ataingia? Hawezi kupenya. Kumbe ukitaka Yesu akutendee, Yesu akufanyie mambo makubwa, toa uto tu Mungu tulitomo ndani. Na ndio maana wengi wanakuja hapa wagonjwa, wanaombewa, wakirudi kule wanamrudia yule Mungu wake, anaenda na kufa. Kwa sababu unachanganya huyu Mungu mwenye nguvu ukamchanganya na Mungu mtu. Alienda kuombewa lakini amekufa. Sasa wewe Mungu wako uliye naye ndani, toa kwanza. Toa kwanza ulichonacho ndani. Kitoe. Picha picha hizo za Yesu toa. Misalaba misalaba toa ndani. Marosari sijui rosari, mafuta mwamposa sijui mafuta ya nani sijui nini, toa. Umkubali Yesu uone kama hatatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali Yesu huyu tuliye naye, wana wa Mungu, anatenda kuliko unavyofikiria. Kwa sababu tumemuona, sio tunaongea kwa kujiproud au kujinadi. Sijinadi kwamba labda kwamba mtu wa Mungu anipende sana, na jinadi kwa Yesu wangu niliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naamini namjua ambaye ninamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajikusanya lakini hawatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunathibitisha haya tunayaona. Wanakuja watu wanakwambia, aise mama, wewe ndio unaitwa mama fulani. Ndio mimi. Unasemaje? Nilikuota kabla ya kwamba mama fulani atakuombea utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia unaamini. Kwa maana yake ukimbeba Mungu lazima hata watu watakuona, na ndio maana Mungu aliyeko ndani ya madhabahu hii, aliyembeba mtu wa Mungu, ndio maana tunamuona, tunasema nimemuota kabisa baba. Baba nimekuota unaniambia hivi. Baba nimekuota unaniambia niinuke. Kwa sababu umekubali kujitoa na kujikana na kufungua moyo, lazima Roho wa Mungu aliye ndani ya mtu wa Mungu akutembelee. Utamuona mtu wa Mungu picha yake na hali halisi alivyo na mavazi yako, utajua kwamba huyu ni baba. Lakini si mtu wa Mungu unayemjua huyu, ni Roho wa Mungu aliye naye ndani mwake ndio anayetutembeleaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwona kabisa baba ananiombea, akaweka mkono, nikafunguliwa. Roho wa Mungu ni mwaminifu sana, aliyembeba mtu wa Mungu kutuletea hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengine tusingekuwepo. Tusingekuwepo. Mimi nakiri kabisa, nasemea madhabahuni, isingekuwa mtu wa Mungu na Yesu aliyemleta, mimi nisingekuwepo. Kwa sababu nilikuwa na kizazi cha wachawi kwenye familia yangu, naishi nao na kula nao na wavarisha nguo, lakini sielewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu alijua kwamba Kahama kuna watu wanaomhitaji Yesu. Kuna watu wanaomtaka Yesu. Hata kama wasikie wachungaji wanasema kwa hiyo Mwemezi ndo ana Mungu wa kweli peke yake. Ndiyo, kwa sababu namuona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikubali ukajitoa kabisa, Mungu unamuona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ametuambia kabisa, amesema kwamba upendo mwingi, tuwe na upendo wa dhati. Usiseme tunawapenda halafu ndani ya moyo wako hawamo unaowapenda. Unavyofunguka unawapenda, anzia rohoni. Kweli aone kabisa kwamba mtu unampenda. Unasema baba tuko pamoja, wapi? Hapa hauonekani, kanisani huonekani, halafu unasema baba tuko pamoja, wapi? Baba nakupenda sana. Unampendaje? Hutaki kumkaribia, kuwa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitoe, fungua moyo ili umuone huyu Yesu akitenda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukamalizie na Zaburi. Zaburi 78. Zaburi 78. Mstari tutasoma 36 na 37. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 78 mstari wa 36 na 37. Neno la Mungu linasema, lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. 37. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini Daudi huyu anasema lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. 37. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitoa thabiti, tunaambiwa jitoe thabiti na kuwa mwaminifu na agano uliolifunga mbele za Mungu wako, kwa sababu ile mwanzo kabisa unavyokuja kuokoka hapa, unakiri kabisa kwa kinywa chako, unasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu. Tunakuja tunakiri hapa. Anasema kumbe saa zingine tunakiri kwa kudanganya tu, hatukiri kwa kujitoa thabiti. Kumbe tunatakiwa tuwe thabiti, tujitoe kabisa, tuwe thabiti kwa Mungu wetu na uaminifu pia katika agano tuliolifunga, kwamba nilifunga agano, nilikanyaga madhabahu ya ukombozi na urejesho tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Agano hilo uliliweka, ulilifunga. Anasema unatakiwa kuwa mwaminifu na lile agano ulilolifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulikiri kwa moyo wako, ukathibitisha kabisa huyu Yesu unamtaka na unamhitaji awe mwalimu au kiongozi wa maisha yako, kila uendako na kila ukifanyacho na kila ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tuwe waaminifu, tukumbuke sana hilo agano tulioliweka hiyo siku, kwamba niliahidi nini. Nilisema labda kwanza nikipona nitamtumikia Mungu, nikipona nitamwimbia Yesu. Mungu akinipa mtoto lazima nimtumikie. Lakini tunapewa watoto tunakimbia, tunapotea. Tunapona hatutaki kuinuka kumtumikia Mungu.
Anatenda mambo makubwa kwetu, baadaye tunarudi nyuma. Tunasema hata kama ningeenda kwingine, si ningeenda kupona. Sasa ulishindwaje kwenda huko mara ya kwanza ukapone? Na wengine hapo walitoka kwenye makanisa mengi ya wokovu ya kilokole, walisali sana, lakini kale kagonjwa alikuwa nako tu anatembea nako haponi. Na walifungishwa sana, lakini hawakuona badiliko. Lakini kukanyaga tu hapa, kale kagonjwa kakangoka kakatoweka. Sasa huyo Mungu bado unamuona hafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe thabiti, tuwe waaminifu. Tunaenda kwenye kipindi cha kumtolea Mungu shukrani. Sasa tunatakiwa tuwe waaminifu kwa matendo aliyotutendea. Kweli ukumbuke kabisa mwaka nilipouanza nilikuwa sina nguo, nilikuwa sina kiatu, nilikuwa sina mke, nilikuwa sina mme, nilikuwa sijamjua Mungu zaidi, lakini sasa nimemjua. Kumbuka kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumkumbuke sana Mungu wetu, ili tunavyoshukuru tuanze kufungua mlango mwingine tena wa mwaka unaokuja, kwa sababu mtu anayeshukuru anafunguliwa tena na mlango mwingine tena ili upokee zaidi. Ila asiyeshukuru hapati tena mlango wa kufunguliwa kupata, kwa sababu hutaki kushukuru. Ila ukishashukuru tayari na mlango mwingine unafunguliwa wa kupata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujiandae wana wa Mungu, ili Mungu akatutendee kwenye maisha yetu. Mungu awabariki, ninawapenda.